What's up everybody, it's official OG Munix. Mmezoea kuniona kwenye Munix Peak Podcast. Leo kwenye Munix Peak Entertainment nawaletea session mpya ama podcast mpya ambayo itakuwa ni Technology Podcast. Kwa nini nimewaletea hii Technology Podcast? Sababu unapokuwa labda unajifunza as a photographer, lazima uwe unajua vitu kuhusu teknolojia, kuhusu makompyuta, AI, sijui mambo yanaendaje. Kwa hiyo kutakuwa kuna simulizi kibao sana. Lakini pia sio tu technology. Sio sababu hiyo tu, ni kwa sababu photographer unatumia kompyuta, lazima ujue vitu vingi kuhusu kompyuta. Sasa leo kumbuka kwamba kwenye podcast zetu siku zote tupo kwa ajili ya kutoa solution. Binafsi nikikutana na changamoto nikizisolve, na mimi nakuja na share kwenu. So mara nyingi kila, yani hata hii dunia mpaka unaiona leo ni baada ya kusolve changamoto zilizowahi kutokea. Watu waliona labda unakuta walidiscover kitu fulani baada ya kuona changamoto fulani. Labda mfano sasa hivi mambo teknolojia, sasa hivi watu wanatumia SSD. Baada ya kuona hizi solid state zinachelewa, zile mechanical disk zinachelewa, ndio baada wakagundua SSD, kwa sababu pia ni kadogo, vitu vinatakiwa viwe vidogo. Yeah. So kwa kusolve matatizo ndio unagundua matatizo. Chukua hiyo. Ukikutana na matatizo usione shida. Matatizo yapo kwa ajili ya kuyasolve ili upgrade, ndio teknolojia inavyokuwa. Okay, nisizunguke sana. A short story kwa sababu nilizoamua kufanya hii tutorial. Mimi ni photographer. Nilikuwa ni mtu ambaye natumia sana kompyuta za Windows. Nimetumia sana kompyuta za Windows kiasi kwamba ilifika stage licha tu ya kutumia nikawa nazifahamu ndani nje, kwa kwamba ikitokea tatizo naweza kusolve. Lakini once nilipohamia kwenye ulimwengu wa Mac nikakutana na changamoto nyingi sana. Yaani unakuta kuweka tu installation ya vitu hela, kila kitu hela, kila kitu hela. Sio kwamba nakataa kutoa hela, hapana, lakini kabla hujatoa hela lazima uangalie, je, naweza nikafanya mwenyewe? Sasa mimi naweza kawa wewe ni mmoja wa changamoto kama ya kwangu. Leo nataka niwasaidie kwa sababu mimi kuna kipindi nilikuwa napitia sina hela, lakini nahitaji kufanya kazi katika ubora, sina software sometimes. So leo nitawafundisha vitu vingi, lakini sio leo, endelea kufuatilia kwa sababu utajifunza vitu vingi sana, hususani masuala ya kompyuta, hizi Mac, kompyuta ilitoka wapi. Tutasoma vitu vingi sana kwa sababu nipo kwa ajili yako. Na leo tutajifunza vitu vitatu. Cha kwanza tutajifunza jinsi ya kuweka SSD kwenye laptop na kuinstall, yaani kuweka SSD iko cha kwanza. Cha pili tutajifunza jinsi ya kuinstall iOS ya Mac kama Mojave, sijui zile zinaitwa High Sierra. Alafu pia kingine atakachojifunza, kuna mwingine labda MacBook yake ile data ya nani imekufa, ile data ya mkanda, wanaita mkanda wa data imekufa. Nakupa solution, sababu ule mkanda unauzwa gharama, unauzwa mpaka 90,000 mpaka 150,000, ila hii solution utaisolve kwa shilingi 15,000 tu. Kwa hiyo ni somo la kama la nne hivi tutasoma leo, jinsi ukikutana na hivyo unahitaji ufanyeje ili kusolve na kuendelea na kazi. Lakini pia teknolojia imekuwa. Leo nataka nikuonyeshe kwamba hii MacBook 2013 still worth in 2024, yani bado ina thamani mwaka 2024. Utafanyeje kuwa na SSD mbili kwenye Mac au kuwa na SSD pamoja na hard disk, yani kuongeza storage kwenye Mac. Hilo ni somo la nne. Kwa hiyo utafaidika vitu vingi sana. Endelea kutufuatilia Munix Peak Entertainment. Kipindi chetu kinaitwa Tech Technology Podcast ama IT Podcast. Let's going. Sasa kwanza nitawaonyesha labda changamoto au shida ukiwa kwa nini tunatumia SSD. Ngoja niwashe hii kompyuta hapa uone. Utaona itatumia muda gani kuwaka. SSD inarahisisha. Kama ukiangalia hii SSD ukiangalia imeandikwa hapa ina spidi ya GB 6 kwa sekunde. Hivi unajua GB 6? Yaani GB 6 zinatoa kwa sekunde moja.
Pia haianguki, hata ukifanyaje haianguki, haipasuki, haifanyaje, tofauti na hizi SSD, hizi diski zingine. Umeona? Yaani tuone, ngoja tuone, mtajifunza vitu vingi na mtaenjoy sana. Na pia mi kama nilivyowaambia kwenye photography, nawafundisha jinsi ya kufanya budgeting. Hutakiwi kufikiria kununua kitu cha gharama na kati hiki ulichonacho unaweza ukasolve. SSD hizi zinauzwa laki na sija nikaua bei za wauzaji, lakini utaipata kwa bei rahisi sana. Lakini pia kama unayefuatilia ni una duka la kompyuta, sina mdhamini, unaweza ukanidhamini kwa sababu ya kupata wateja. Ogmnx anafuatiliwa sana na watu, unaweza ukawa unapata wateja pia, nikawa nakuja dukani kwako na kufanyia promotion. Huku tunasubiri wake, haya ni matangazo tu. Okay. Umeona mpaka sasa hivi bado naongea inachelewa kuwaka, yani bado inawaka. Sasa hii ni disadvantage kwa sababu ulimwengu wa sasa ni ulimwengu wa fast. Mambo yatakwenda haraka haraka. Just imagine muda wote unasubiri kompyuta iwake. Kazi zitaenda kweli? Ni changamoto. So leo ndo nawaletea solution ya kusolve changamoto kama hizi, ni SSD. Hizi zimetoka almost ni muda mrefu sana, lakini Tanzania sasa, unajua sisi Tanzania tunachelewa sana, zimeweza kuonekana 2023 ndio watu hey, SSD SSD, lakini Apple kuanzia 2013 walikuwa wanatumia hizi. Unaweza ukaona, can you imagine? Labda wakati kompyuta pale endelea kuwaka, niwape story kidogo kuhusu Apple au ulimwengu wa Apple, jinsi gani, kwa nini nimeupenda. Haimaanishi Windows ni mbaya, lakini jamani, cha kwanza ni security au ni privacy. Apple wana privacy nzuri. Mimi nilisahau kuhusu virus kwenye maisha yangu kutoka nimeanza kutumia kompyuta za Apple. Na virus sije mkawachukulia poa, unaweza ukawakutia hasara hadi usiamini. Mimi nishai kuharibu kazi za watu kwa sababu ya virus, na nilijifunza, nilitumia hela nyingi sana kurecover kuliko hata hela niliyolipa, kwa sababu kazi ya mtu ishatoka, lazima upambanie irudi. Kwa hiyo virus sio kitu kizuri. So faida za kutumia Apple hiyo, lakini pia kingine cha kukumbusha kwenye Apple, kumbuka uwe na hela ili utumie Apple, uwe na hela. Kwa hiyo jipange vizuri, lakini kumbuka ili upate kufanya kazi nzuri lazima uwe na vitu vizuri na lazima uchaji more. Kwa hiyo wateja wako inabidi wawe wenye hela ili utumie Apple ili upate hela za kununua. Hizo ni story tu, bado kompyuta tunasubiri iwake. Just imagine. Tumepiga story sijui ngapi mpaka sasa hivi. Haya, kingine ni kwamba hizi laptop za Apple licha tu ya kuwa na hela, usidanganyike. Unajua kuna ile si oh, sijui ukiwa na Apple ndio inakuwa ina speed kuliko Windows. No, that's not true. Mimi nimetumia M2 chip, nimetumia M1 chip, nimetumia Apple sijui kwa i9, kwa i7 na hii kwa i5. Nimetumia, nime experience na I have experience ya hizi laptop za Apple. Tofauti wa Apple na hizi zingine ni kwamba Apple walitangulia teknolojia, yani waliwahi, walitangulia. Ila haimaanishi kwamba eti ukiwa na kompyuta ya Windows haitakuwa na speed, hapana. Na kama ninavyokuambia hii kompyuta ni mwaka 2013. Kwenye Windows tungesema generation ya kwanza, ya tatu kama sio ya nne. Kompyuta ya Windows ya 2013 kama hii huwezi compare na Apple ya 2013. Ndio ujue kwamba hawa jamaa wako future, wanaenda future. Yaani umeona kama sasa hivi wametoa toleo lao la M3 chip. Ile M3 chip Pro Max ni next level generation. Ishajipanga kwamba ishajua generation ijayo itakuwa ni AI sana. Kwa hiyo ishajipanga. Kwa hiyo ile inaweza ika work, yani inaweza ikadumu kwa miaka 10 mpaka 20 mbele. Apple naona hiyo akili ambako kampuni zingine zimeweza kushtuka sasa hivi, lakini mpaka zije kufikia hiyo level itakuwa ni miaka ya baadaye. Laptop za sasa hivi wanazotoa hazidumu. Ndio faida ya Apple. That's why Apple inaonekana the best, lakini sio kweli kwamba hizi zingine sio the best. Unaweza ukachukua laptop ya HP moja kali, ila ujipange kwenye swala la security, antivirus, kulipia kwa mwezi 30,000, yaani ujipange, la sivyo utatumia njia za kiuniuni kama tulivyo Watanzania.
Hapa nikisema unilipe kwa ajili ya consultants fee, labda Munix aje akufundishe jambo fulani, utataka uhuniuni. So Watanzania tunapopenda uhuniuni ndio mambo yanachelewa, ila ukilipia labda ile antivirus ya 30 kwa mwezi utakuwa secure. Lakini kwa nini ugharamike hivyo? Kwa hiyo umegundua kila sehemu hela haikwepeki. Haya, kompyuta yetu sasa imeshawaka. Ina load kweli yani. Lakini hii kompyuta, kabla sijaendelea nielezee kidogo. Ya muda mrefu, imenunuliwa ina muda mrefu. So imelodi sana kwa sababu pia inakaa muda fulani hivi. Lakini hii haimaanishi kwamba eti ndio bora sana, hapana. Tukiweka SSD yenyewe mtaona utofauti. Kwa hiyo nitaka tu niiwashe muione, then niizime, tuangalie sasa tukiweka SSD itakuwaje. Lakini niwape historia kidogo ya hii kompyuta. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba hii laptop nimesolve machangamoto nyingi sana. Nimeenda kwa fundi, nimegundua vitu vingi, ndio maana leo nakuja kukufundisha wewe. Ilikuwa nzima fresh wakati nainunua, baadaye ikaja ikafa mkanda. So nikatoa mlango wa CD, nikaweka ile mechanical disk ama mnaita HDD, hard drive, nikaendelea kuitumia. Sasa leo natoa hard disk naweka SSD, lakini bado ile sehemu ya mkanda imekufa. Ile ingekuwa nzima ningewawekea hiyo nani, ningewawekea SSD pamoja na hard disk. Kwa hiyo ningekuwa na storage, maana hii ni GB 500, ningekuwa na 1 terabyte. Lakini kwa sababu mkanda ni mbovu, nitaitumia kama external. Okay, thank you. Haya, tufungue. Kwanza ukiwa unazima kompyuta yako, make sure umeizima. Cha pili cha kufuata, una disconnect battery hapa. Una disconnect battery hii sehemu ya battery ili ku make sure circuit yako haipitishi umeme. Kwa waliosoma electrical wananielewa na electronics pale Mbeya University, ila haimaanishi tu Mbeya, sehemu zingine pia inapatikana. Napenda kuwatania wajumbe wa MUST. Haya, uta disconnect hizi cable, uta disconnect, then utafungua hapa, utaifungua hii. Sasa nipo na laptop yangu nyingine hapa, nataka nionyeshe. Umeona hii laptop? Hii laptop kama unavyoiona, huu ndio mlango wa CD huu. Huu mlango wa CD huu, mimi ule nilioutoa tu niliutupa kwa sababu sasa hivi nani anatumia CD? Kwa hiyo niliutupaga, ila na laptop nyingine hapa ni MacBook Pro na yenyewe nilitaka niwaonyeshe huu mlango wa CD. Kwa hiyo huu mlango ndo unautoa ambao utaukuta hapa. Mkanda uliokufa sehemu ya SSD ya kuweka diski huwaga ni hapa, ambapo nimeweka diski yangu hapa ya mchongo ili kubana betri ili niwe napata signal za betri huku. Ngoja niwaonyeshe kwa umakini. Kama ndo diski yako ingekuwepo hapa ungefungua. Ila kama vinakushinda unanicheki, nipo kwa ajili ya kufanya consultants bila malipo. Gharama yake utanichangia tu nauli kwa ajili ya kukusaidia. Consultancy tutawasiliana hapo DM kwa ajili ya kukupa ushauri ufanyeje kama una laptop kama hii. Kwa hiyo mimi sio fundi jamani, sije mkaanza kuniletea vitu hapa, mimi sio fundi. Mimi natoa ushauri. Mkanda ni huu, sioni kama kuna haja ya kufungua. Huu mkanda ndio uliokufa. Kwa hiyo ukifa, solution yake ndio hiki kidude unakiona hapa. Ngoja niwaonyeshe. Nafungua hapa taratibu. Unahitaji umakini sana ukiwa unafungua kompyuta. Tena kama ndo mara ya kwanza. Lakini usiogope, it's possible. Kingine pia ukiwa unafungua kompyuta unahitaji kama ukumbuki, unakuwa unapiga picha step by step, step by step. Na nati una pause, usikosee. Kitu kingine ni kukosea nati. Oh my god. Kitu Kingine kukosea nati, hutaki kukosea nati, hutaki kukosea nati, hutaki kukosea nati, hutaki kuangusha nati kwenye circuit ya kompyuta, kwa sababu ukiangusha nati ni tatizo. Huku nikiendelea kufungua, tunaifungua hii. Hii nilikuwa nimeiegesha kwa sababu najua nilikuwa nipo kwenye process za kufanikisha hili jambo. Kwa hiyo usione naifungua kirahisi rahisi hivi, nati nishazifungua. Unaifungua SSD yako hii diski. Huku nikiendelea kutoa kufungua, nitoe shout out au pongezi, sijui niseme kwa walimu wangu Mr. Furaha, mwalimu wangu wa kompyuta anaitwa Mr. Furaha, alinifundisha kompyuta sana pale Iluti, na Teacher Kito, anaitwa Teacher Kito pale form 2, nikiwa form 2 alifundisha sana kompyuta. Shout out sana, ndio ujuzi wao umechangia leo naweza kufanya hivi vitu. Hii ndo SSD disk. Hii ni SSD, hii ni SSD, hii ni disk. Hii ni hii SSD, hii ni solid state disk. Hii sijui itakuwa na speed ya ngapi, sijui kama wameandika. Sasa labda wajaandika. Sijui, ila itakuwa inachelewa sana. Ila hii ina speed sana. Alafu ile speed niliyosomea hapa ni 6 GB per second. Ni tofauti. Huwaga ni kuna speed yake inaandikwa. Hii ni speed ya hii SATA. Kuna SSD za aina tatu. Kuna SATA SSD, alafu kuna M2 SSD na kuna kingine nimesahau jina kadogo kabisa. Sasa kwa nini kuna hii? Hii kwa sababu ya kureplace kama ninachofanya hivi. Zinafanana kishape. Kwa hiyo ni sawa sawa la kureplace. Ndio maana wameleta hizi, ila kama tungekuwa tunakimbia na teknolojia zisingekuja hizi. Okay. Hii ndio tutaiweka kwenye hii cable yetu. Hichi ndio kile kidude ambacho niliwaambia kinafanana na mfumo wa kwenye Mac nani CD. Hiki hapa kinauzwa 15,000 mpaka 20,000. Hata kama ukitoa 25,000 kununua hiki kidude sio hasara, kwa sababu unakuwa umesave pesa nyingi sana. Kwa wadhamini wa kompyuta wenye maduka yao ya kompyuta, karibuni sana. Nafasi za udhamini na matangazo ziko wazi. Kuweka matangazo yenu kwenye Technology Podcast hii, wako tutajifunza vitu vingi. Wako vijana watakuja kuwafundisha kutoka MUST. Kama mnasikia chuo cha MUST, ni vijana wanajua kweli. Okay. Sasa tutafunga hii SSD. Kama mtu unapenda ufundi, hizi nani muhimu kuwa nazo. Maduka ya hardware tafuta. Kwa kama kuna mtu ana duka la hardware, udhamini jamani, watu wao wanapata vitu kirahisi. Naombeni udhamini wenu. Maduka ya hardware, electronics, maduka ya kompyuta, ili watu wawe wakitaka wakihitaji SSD wasihangaike kwenda Kariakoo wakatapeliwa. Kwa hiyo tunahitaji udhamini wenu. Tunahitaji sana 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 udhamini wa mambo ya haya. Okay, sasa nimeshaiweka SSD yangu, nitaifunga, nitarudishia hiki cover lake hili. Sio tena kompyuta za fundi zinavyokuwa, ila unatakiwa uifunge vizuri. In case ikiwa mpya inakuwa ngumu kweli kuifungua fungua. Kwa hiyo usione ukinunua wewe haitakuwa hivi rahisi rahisi, ila Na nini muhimu sana, inanisaidia mimi kufungua simu zangu. Haya, ipumzike hapa. Ipumzike hapa. Haya. Sasa hapa nibaki na nati chache za muhimu. Tafunga nati zake, imefungwa hapa, then utaiingiza hapa. Unajua hii MacBook ya fundi, kwa hiyo usione mtu inaingia kiwepesi wepesi, kwa sababu ni MacBook ya fundi. Hapa nilishapatoaga hapa, ndio maana pamelainika. Nati zake kidogo nilifungua fungua nilizitoa, sababu niliona zinasumbua, ila ukiwa ni cha kwako mpya unaifungua yote. Hii ni Munix Tech Podcast, lakini in term of technology tuna base sababu sio tu photographers, tunakuwa tuna mambo mengi huku kwa ajili ya kujifunza. Nadhani sio kwamba tu haijaanza leo, sema kamilisha ndoto au jambo fulani. Ndoto yangu ilikuwa ni kusaidia vijana wenzangu kwenye swala la kujua mambo mengi kuhusu, unajua Afrika inabidi tuwe na revolution, tujifunze vitu vingi. Kwa hiyo elimu nimewasogezea, hata kama haujaenda chuo utajifunza. Kwa lengo langu mimi ilikuwa ni kufundisha vijana wenzangu na linatimia kama mnavyoona hivi nawafunza. Hapa nimeweka lakini haitosoma hii. Hii ni hard disk yangu moja ya mchongo tu, siitumiagi. Nimeweka kwa ajili ya kubalance hii sehemu, sababu hii data ni mbovu, haitosoma. Kwa hapa tunarudishia hizi cable vizuri, then tunaifunga. Lazima uangalie uhakikishe hujasahau kitu. Tunaifunga, Kuelezea ni kwamba sasa hivi yaani unaweza ukawa unawasha kompyuta yako inakuletea hiki kitu. Kamera inaonyesha vizuri. Ukiwasha kompyuta inakuletea hichi kitu, kitakuja hapo, mtakiona, nimesahau kuwaonyesha. Inakuletea hichi kitu. Je, ufanyeje? Hichi hapa. Inaleta hivyo. Je, ikileta hivyo ufanyeje? Au itakuwa inasababishwa na nini? Hii nayo ni kwa sababu leo ni podcast ya kwanza, kwa nakupa madini mengi ukashinda tu mwenyewe. Ukiwa Apple inakuletea hivi, hii kifaa kina blink, maana yake ndio kama hivyo, SSD imecheza haisomi vizuri, au ule mkanda umekufa, au window imecorrupt. Hakuna kingine cha kuonyesha. So tutai restart. Ukiwa na install iOS, ukiwasha kompyuta yako kwenye Windows huwa unabonyeza F1 F ngapi, huku tunabonyeza Command R. Kwa tutawasha. Tumechelewa. Yeah. Sasa hapa itakwambia starting internet recovery. Kwa lazima uwe na internet ili kuinstall Ogmnx. Tuweke internet. Connect wifi. Nyingine huwa tunahitaji kuwa na mouse, inasaidia ukiwa na mouse kwenye kuclick button. Okay, itachukua muda kutokana na internet yenyewe, speed ya internet, kwa sio speed ya internet. Au haifresh. Tuendelee kupiga story kadhaa. Narudia tena kwa kusema asante sana kwa walimu wangu wa pale St. Mary's Niwape maua yao kuanzia uongozi wa shule mpaka hao walimu. St. Mary's Duluti ipo pale wanaita ambapo ipo pale Arusha, panaitwa Kikati, no, Tengeru, kabla hujafika Tengeru. Tuseme Tengeru pale, Tengeru Boys kwa pembeni, au inaitwa Maji ya Chai, sijui Sansi, sijui Sansi Corner, I don't remember well, lakini pale ndio shule yetu ilipo. Mwalimu wangu wa kompyuta mmeupiga mwingi kwa kweli, lakini pia pongezi kwa kaka yangu support sana, anaitwa Adolf. Kaka yangu mwingine anaitwa Charles, support sana. Pia pongezi kwa my father, rest in peace, amesupport sana mpaka leo Ogmnx anajua kutumia kompyuta vizuri, kwa sababu mimi nimeanza kutumia kompyuta nikiwa darasa la 3. Nianza kujifunza. Nilikuwa kuna my brother mmoja anaitwa, nimemsahau, alikuwa sio brother wa karibu, lakini alikuwa ananifundisha kufanya animation. Lakini kulikuwa kuna studio moja inaitwa Kombola Studio, hao ndio walinifundisha editing nikiwa darasa la 6. So that's why mpaka leo nakuletea ujuzi, nimeishi kwenye mazingira hayo. Lakini pia pole sana kwa wale washikaji ambao walikuwa wanakataa kusoma kompyuta, sababu shuleni somo la kompyuta lilikuwa ni bure, lakini kuna washikaji walikuwa wanakataa kusoma kompyuta. Oh, pole sana, kwa sababu ulimwengu wa sasa hivi bila kujua kompyuta ni changamoto. Yaani sasa ya nadhani mnaelewa hata nyinyi. Watu wengi wanateseka kwa sababu hawajui kompyuta. So kama ni wewe sasa hivi uko ni mdogo unasoma, changamkia fursa sana sana, jifunze kompyuta. Unapozidi kukua ujue vitu vingi kuhusu kompyuta, utakutana navyo tu. Kompyuta haikwepeki kwa ulimwengu wa sasa na ujao. The next level generation tunahitaji sana kujua kuhusu kompyuta. That's why nimeleta hii podcast baada ya kuona ulimwengu unapoelekea lazima watu wajue kuhusu kompyuta. That's why natamani Watanzania wengi wajue kompyuta. Ndio maana nimeweka lugha nyepesi, lugha ya Kiswahili, na kwa sababu ndo lugha ya taifa. Unajua tunapata shida kujifunza sababu lugha ya Kiingereza. Lugha, labda niwaambie kitu kimoja, lugha sio kwamba ukiwa hujui Kiingereza wewe huna akili, hapana. Mimi nilikuwa na faulu hesabu na sijui Kiingereza, yani kwa sababu nilikuwa na I know numbers how to calculate. So nilikuja kujifunza Kiingereza baadaye. Kwa hiyo lugha isiwe changamoto, ndio maana natamani mjifunze Kiswahili. Hata serikali ingeangalia kwenye namna ya kufanya urahisi wa lugha kwenye elimu ili watu wajifunze kwa Kiswahili. Ukijifunza kwa Kiswahili unapata madini mengi kwa urahisi, lugha nyepesi, lugha mama. Ndio maana nimeweka Kiswahili sababu mimi nimewalenga Watanzania wenzangu. So leo tunajifunza hivi, lakini tutajifunza vitu vingi sana. Msiache kutufuatilia. Pia nahitaji support kutoka sehemu tofauti tofauti. Unaweza ukatuma hela, japo sio podcast ya kuomba misaada, lakini unaweza uka support, sababu hapo naona natumia cameras, natumia internet, natumia bundle ku upload, time na investment of time, vifaa. Nahitaji hela kununua, nahitaji hela kuwa na kamera. Lakini bila kusahau kwamba nina wadhamini. Ya laptop yetu ishawaka. Dedelento umepiga mwingi sana kwa sababu Ogmnx mwenyewe asingeweza kufanya kila kitu. Okay, tuendelee na nani, tutamwongelea Dede baadaye. Kama unavyoona hapa, ukiona ipo kama kwenye Windows tu, sema tu ni vile watu utofauti tu kidogo. Unajua Apple wametuweza sasa hivi, kuna namna wamegeuza mambo, wameigeuza dunia. Sisi tunaifuata dunia wanapoenda wao. Ndio maana ukiona Apple unaona utofauti ugumu, ila ukigeuza vitu vya Windows ukaenda kwenye Apple utaona. Na mtu ambaye amezoea Apple akija kwenye Windows anaona tofauti. Sasa na lugha za Kiislamu zile za Qur'ani zinatoka nyuma zinaenda mbele. Sasa utalipia kwanza diski. Tutaanza utalipia diski. Sasa hapa bila mouse sitoboi, au nasemaje, bila Wazabi ninahitaji amekuja muuze like mouse, podcast hapa. Hapo nahitaji vitu hivi. Mouse yenyewe ina betri. Oh, lazima uwe kwenye internet. Weka password. Oh, lazima uwe kwenye internet ili uweze kuinstall. Continue. Download latest version. Kwanza huwa kwenye Apple tuna install kwanza version ile ya mwanzoni ambayo ilikuja na kompyuta hapo, unaona OS X Mountain Lion, then una upgrade ukisha nani. SSD yetu kama unavyoona imesoma. Kama haijasoma hapa, unarudi kule kwenye disk utility, una quit hapa, unakuja kwenye disk utility, unatakiwa uiconvert, au kama unataka uifanye partition, unakuja hapa then unafanya partition whatever the case, ila mimi nimesha iconvert. Unaiconvert kwenda kwenye extended journal, lakini ngoja niwekee password nani yangu, nataka niwekee password. Kwa hiyo unaweka extended journal encrypted, name hapo Munix, ya unaweza kuweka jina lako Munix Pic, then nitaweka password. Password sitaisema, nitaweka password au achana na password. Password ni mbaya sometimes. Kwanza mimi sina haja ya kuiwrite, nilikuwa nakuonyesha. Kwa hiyo utaenda kwenye kuinstall, uta continue, then uta download hiyo. Make sure uko kwenye wifi. Dedelento amefanya mambo makubwa sana kutusapoti harakati za Munix Pic Podcast. Kwa hiyo tunai download hapa, ikimaliza ita restart yenyewe automatically. Ni muda mfupi tu, ni kama masaa hivi. Kwa hiyo tuta skip, lakini kabla ya kuskip tupige, tuendelee kula story. Au mnasemaje wadau? Tuendelee kula story tujifunze. Dedelento ameupiga mwingi sana kwenye Munix Pic Podcast. Kwa hiyo ataendelea kuupiga mwingi kwenye hii podcast mpya ambayo inaitwa Technology Podcast. Technology Podcast. Je, kama mjalipenda hilo jina mtasema tubadilishe. Ila imekuja kwa jina la Technology Podcast, ambapo Dedelento pia anahusika kwenye ku make sure Munix anang'aa kwenye kamera, kwa sababu Dedelento ndo anayetukodishia vifaa. Sababu sawa tuna vifaa Munix Pic Brand, tuna vifaa lakini havitoshi. Kwa hiyo Dedelento anahusika kwenye kutukodishia vifaa vya production. So kama unahitaji kamera nzuri za kukodi, utamcheki Dedelento. Lakini BBA Camera Store anahusika vizuri sana katika kuuza hivi vifaa, sababu kamera zinatumika kwenye angles nyingi sana. Lakini pia unajua mimi nasafiri sana. Kwa mfano nitakuja Mbeya huko soon kwa ajili ya kufanya harakati kadhaa kwa ajili ya kusapoti harakati za watu weusi wa Mbeya. Watu wa Mbeya wanajikutaga wenyewe ni watu weusi sana. So nitakuja, nitahitaji kusafiri. This time nitasafiri kwa train ila nitarudi kwa ndege. Je, nitasafiri na begi gani? Chapa Store